Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tena kwa kutupatia wakati mwingine ili kwamba tuendelee na mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukijifundisha ili kwamba tupate kujua ni kipi ambacho Mwenyezi Mungu anataka tukifanye. Kwa hivyo jioni ya leo tena ningependa kuwakaribisha mahali ambapo mlipo watu wa Mungu, wale ambao wananifuatilia kwenye mtandao, ningependa kuwasihi kwamba muendelee kusoma na kufuata yale ambayo yamenakiliwa kwenye maandiko ili baadaye watu wapate uzima wa milele. Leo niko part 3 kuhusu the church, the gate to heaven, kanisa lango la kuingia mbinguni. Kwa hivyo part 3 ninataka nijue how many churches does God have? Mungu ana kanisa ngapi? Hiyo ndio somo ambalo ninataka tujifundishe kwenye Biblia. Wacha tuombe. Our kind and loving God in heaven, we thank you so much, Lord, for who you are, and thank you for the privilege to have such an opportunity to teach your word. We invite your presence. We pray that may you sanctify us through your word. In Jesus' name I pray. Amen. Kwa hivyo tunajifundisha kwamba kulingana na Mungu na Biblia, Mungu ana kanisa ngapi? How many churches does God have? Kitabu cha Waefeso chapter 4 number 4 na number 5. Ephesians chapter 4 number 4 and number 5. It says, there is one body and one spirit, and God called you to have one hope. There is one Lord, one faith, one baptism. Biblia inasema kwamba kuna mwili mmoja, kuna tumaini moja, roho mmoja, Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hivyo kulingana na Biblia, Mungu anasema kwamba tunastahili tuwe na mwili mmoja, tunastahili tuwe na roho mmoja, tunastahili tuwe na tumaini moja, tunastahili tuwe na Mungu mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Kwa hivyo according to the scripture, we are to have one body, one spirit, one hope, one Lord, one faith and one baptism. Wakati Biblia inasema tuwe na mwili mmoja, maana yake ni nini? What does it mean to have one body? Ukisoma Colossians chapter 1 verse number 18. Colossians chapter 1 verse number 18 itatupatia tafsiri ama itatupatia the meaning of the word one body. Inasema hivi kwenye kitabu cha Wakolosai 1:18, maana ya mwili mmoja ni nini? Inasema hivi kwenye kitabu hicho cha Wakolosai 1:18, inasema kwamba Christ is the head of the body. The body is the church. Watu wa Mungu, Biblia inaposema kwamba mwili mmoja inamaanisha kanisa moja. Kwa hivyo, according to the text or the Bible, it explains and expresses that God has one church. He has one body. Kwa hivyo mtu wa Mungu, yule ambaye ananisikiliza na anayenitazama ni kwamba kulingana na Mwenyezi Mungu ana kanisa moja. He has one church, one body. And we said the church is a community of believers who have one Lord, who have one faith, and who have one baptism. Those are the people that God calls his church. Kwa hivyo tumeona kanisa hilo ni moja. Sasa tunastahili tuulize pia Biblia, who is the founder of that church? Because we have realized that Christ is the head of the body and that body is his church. Now, who is the founder of the church of God? Kitabu cha Mathayo 16:18. The book of Matthew chapter 6 verse number 18 itatupatia picha ili tupate kujua who is the founder of that church. Na tumepata kwamba kanisa hilo ni moja. Kitabu kinaitwa Matthew chapter 16 verse number 18 inasema hivi. Inasema verse number 18, so I tell you, you are Peter, and I will build my church on this rock. The power of death will not be able to defy or to defeat my church. Watu wa Mungu, Yesu anasema, wewe ndiwe Petro, nami nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. So it means that the founder of the church is Jesus Christ. Jesus Christ is the founder of the church. Na hilo kanisa limejengwa kwa mwamba. The church has been built upon the rock. Now we want to also understand or explore what is the meaning of the rock, because the church of God is built upon the rock. Now, what is the meaning of the rock? Ukisoma pia kwenye kitabu kinaitwa First Corinthians chapter 10 verse number 3 itatuambia kwamba kanisa ambalo Yesu amelijenga, amelijenga juu ya mwamba, hajalijenga juu ya matope wala mchanga, bali Yesu amelijenga kanisa lake juu ya mwamba. Na amesema kwamba kanisa hili milango ya kuzimu itajaribu kulipiga, itajaribu kuliangusha, lakini Biblia imesema kwamba milango ya kuzimu haitalishinda, maana kanisa la Mungu limejengwa juu ya mwamba. Maana ya mwamba ni nini? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 aya yake ya 3 inasema hivi, they all ate the same spiritual food and they all drank the same spiritual drink. They drank from that spiritual rock that was with them, and that rock was Christ. Watu wa Mungu, ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Kumbe mwamba ni Kristo, na kanisa limejengwa juu ya mwamba. Maana yake kanisa limejengwa juu ya Yesu. Kwa hivyo kanisa la Mungu limejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu, na hilo neno ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo mtu wa Mungu yule ambaye ananisikiliza kwamba kanisa la Mungu ni moja, na kanisa hilo mwanzilishi anaitwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo pia amelijenga juu yake. Kwa hivyo milango ya kuzimu haiwezi ikalishinda. Watu wa Mungu, kuna watu wa Mungu wanaita kanisa Babeli. Kuna watu wanasema kwamba kanisa limeanguka. Biblia imesema kwamba wakati Yesu alikuwa anajenga kanisa hili, alijua kwamba litapigwa vita na shetani, litapigwa vita na milango ya kuzimu, lakini akaahidi na kusema kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa hili limejengwa juu ya Kristo ambaye ni mwamba.
Kwa hivyo unaposikia ndugu zetu na dada zetu wakisema kwamba kanisa la Mungu limeanguka, kanisa haliwezi likaanguka. Wale ndugu na dada ndio wataanguka, lakini kanisa la Mungu limejengwa juu ya msingi wa mwamba, na mwamba huyo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo wapendwa, unahitaji kuelewa maneno haya na unahitaji uyatafakari sana na unahitaji uyafuate sana, maana kupitia kusoma neno na kulikubali neno unastahili uelewe kwamba kanisa la Mungu limejengwa na yule ambaye amelianzisha na akalijenga anaitwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo amelijenga juu yake. Kwa hivyo Yesu ana uhakika kwamba litajaribiwa kuangushwa, litaonekana kwamba limechafuka, litaonekana kwamba limedhoofika, litaonekana kwamba linaanguka, lakini haliwezi likaanguka, maana limesimama kwenye msingi wa mwamba, na msingi huo ni Yesu Kristo. So the church of God can never be defeated because it is built upon the rock, and that rock is Jesus Christ. People will see and say that the church has been fallen, but it will never fall because the foundation is Jesus Christ. So it is the people, some individual will fall, but the church of God will remain forever because Christ has built it upon the rock, and that rock is Jesus himself. Kwa hivyo watu wa Mungu, ninajua kwamba mwenye ananifuatilia na anafuatilia Biblia ana uhakika wa kujua kwamba kanisa hili haliwezi likaanguka. Watu binafsi wataanguka, some individual will fall, but the church of God will endure forever because it is built upon the foundation, and that foundation is very strong because the foundation itself, it is Jesus Christ. Sehemu ya pili pia ni akina nani sasa ambao wanaweza wakaingia kwenye hilo kanisa? Who will enter in that church? Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts chapter 2 verse number 46 and number 47. The book of Acts, it explains about the first church. Kanisa la kwanza la mitume ndilo kanisa ambalo tunastahili kujifundisha kwalo, jinsi ambavyo lilienenda, jinsi ambavyo limemtumikia Mwenyezi Mungu, jinsi ambavyo lilikuwa linafanya mambo. Kanisa la sasa tunastahili tujifundishe kwa kanisa hilo. Basi wale ambao wanaistahili kuingia kanisani, ama those who are eligible to enter upon or in that church of God that has been built by Christ himself, lazima wazingatie yafuatayo. The book of Acts chapter 2 verse number 46 and number 47 inasema maneno yafuatayo. Inasema hivi, inasema the believers met together in the temple yard every day. They all had the same purpose. They ate together in the homes. They were happy to share their food and ate with joyful hearts. The believers praised God, and all the people liked them. More and more people were being saved every day, and the Lord was adding those people to the group of believers. Watu wa Mungu, sikia maneno ambayo Biblia inasema. Biblia inasema kwamba wakati ule wa mitume, mitume walikuwa wakitoka nyumba kwa nyumba, wakimega mkate nyumba kwa nyumba. Mkate ni neno, watu wa Mungu. Walikuwa wanafundishana nyumba kwa nyumba. Baada ya kufundishana, wakawa wanakula chakula pamoja kwa moyo mweupe. Hawakukuwa na chuki, hawakukuwa na wivu, bali they were sharing their food. Watu wa Mungu, kanisa la kweli lazima liwe lina share, lazima liwe Linasaidia wale ambao hawajiwezi, lazima lisaidie mayatima, lazima lisaidie wajane, lazima lisaidie maskini. Hilo ni kanisa ambalo limejifundisha katika kanisa la kwanza la mitume. Kwa hivyo katika Matendo 2:46 imesema mambo yafuatayo: na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hivyo wale ambao mitume walikuwa wanafikia kwa kuwahubiria Injili, kwa kuwahubiria Injili ya Yesu kuhusu kufa, kuhusu kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, watu wakamwamini Yesu kupitia kwa neno. Wakati walimwamini wakazidishiwa, wakaongezewa, they were added onto the church. Watu wa Mungu waliongezewa kanisa, hawakufunguliwa kanisa mpya, bali walizidishiwa kwenye lile kanisa ambalo Yesu Kristo alikuwa amelianzisha, Yesu Kristo alikuwa amelijenga. Kwa hivyo watu ambao wanaokoka wanastahili waongezewe kwenye kanisa, kanisa ambalo limeanzishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Watu wa Mungu, tumejua kwamba yule ambaye anaamini, yule ambaye analikubali neno, anastahili kuongezewa kwenye kanisa la Mungu. Kwa hivyo tumeona kwamba kanisa la Mungu lipo mahali ambapo wakati watu wamehubiriwa, wakaamini, wakakubali, wanastahili wasidisiwe, wanastahili waongezewe kwenye hilo kanisa. Kumbe kanisa la Mungu lipo na kuna kanisa la Ibilisi. Kanisa la Mungu lazima wawe na sifa ya kusherekea chakula pamoja, wanastahili wawe na sifa ya kukusanyika pamoja, wanastahili wawe na sifa ya kusaidia wenye mahitaji. Hilo ndio kanisa la kipekee, kanisa la Mungu alilolianzisha, kanisa ambalo alijitoa kwa ajili yake, ili kupitia Yesu kanisa hilo lipate kutakasika na lipate uzima wa milele. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufundisha kwamba kanisa la Mungu lipo, na hili kanisa, wakati mtu amehubiriwa Injili akaamini Injili, anastahili asidisiwe kwenye hilo kanisa, aongezewe kwenye kanisa. Mtu wa Mungu, sikia maneno haya, unastahili uongezewe kwenye kanisa la Mungu. Hiyo ndio Biblia inafundisha. Haustahili tena mtu aseme kwamba Roho amemunenea akafungua kanisa lake. Hicho kinaitwa kibanda, watu wa Mungu. That one will never be called the church of God, because the church of God has been already built. So what we are required to do is to preach the good news to the people. The moment they accept, they believe in that gospel, then we add them into the church of God. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wewe na mimi tunastahili tuongezewe kwenye kanisa la Mungu. Hilo kanisa la Mungu lazima liwe na sifa ya kusaidia wenye mahitaji, lazima liwe na sifa ya kukusanyika pamoja, lazima liwe na sifa ya kukubali kutumikia Bwana Yesu kwa kuhubiria wengine. Hilo ni kanisa la Mungu wa kweli. Tuulize Biblia, ni kipi ambacho huyu ambaye anaitwa mtume Paulo alikuwa akifanya? Kitabu kinaitwa Matendo 8, ukianzia verse 1 mpaka verse 4 itatupatia picha fulani ambayo nahitaji tuelewe kwamba kuna watu ambao wanatumiwa na Ibilisi kupigana na kanisa la Mungu. Inasema hivi: Saul agreed that the killing of Stephen was a good thing. Some men that truly worshipped God buried Stephen. They cried very loudly for him.
On that day, the Jews began to persecute the group of believers in Jerusalem. The Jews made them suffer very much. Saul was also trying to destroy the group. Saul went into their houses. He dragged out men and women and put them in a jail. All the believers left Jerusalem. Only the apostles stayed. The believers went to different places in Judea and Samaria. The believers were scattered everywhere. Every place the believers went, they told people the good news. Watu wa Mungu, sikiliza jinsi Biblia inatuambia kwamba Saulo kabla hajaitwa Paulo alikuwa muuaji, lakini alikuwa anajua kwamba anatumikia Mungu. Jinsi ambavyo kuna watu ambao ni wainjilisti, ambao ni wahubiri, wanaendelea kuwa Wakristo kiroho, wanaendelea kuwafundisha mafundisho ya uongo, wakiwatoa kanisa ya kweli, wakiwaambia kwamba wao ndio kanisa la masalio, kwamba wao ndio kanisa ya matengenezo. Hiyo ni njia moja ya kuua watumishi wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo njia moja ya kuua waumini, kwa sababu ya kufikiria kwamba wao wanafanya kazi ya Mungu, kumbe wanamtumikia shetani pasipo kujua. Sikiliza nisome kwa lugha ya Kiswahili kitabu hicho cha Matendo, Matendo 8, upate kuona picha ambayo Mwenyezi Mungu anataka uelewe, ili kwamba usije ukawa miongoni mwa wauaji wale ambao wanaua watu wa Mungu badala ya kuwaokoa watu wa Mungu kwa kufundisha kweli. Biblia inasema hivi, siku ile inasema hivi, Matendo 8:1 mpaka 4 inasema, siku ile kukatukia ada kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakakusanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamsika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta waume na wanawake na kuwatupa gerezani. Watu Mungu, angalia yale ambayo Paulo alikuwa anafanya. Paulo alikuwa anajua kwamba anamtumikia Mwenyezi Mungu. Wakati alikuwa anatoa watu kwenye nyumba zao, alitoa watu kwenye kanisani, wakafungwa gerezani. Siku hizi mtu hata kutoa nyumbani akufunge gerezani, hata kutoa nyumbani akupige panga ama akuue kwa kisu, bali siku hizi watu wanatolewa nyumbani kupitia mafundisho ya uongo. Watu wanatolewa kanisani kupitia mafundisho ya uongo, kupitia miujiza, kupitia sarakasi. Watu wa Mungu, sikia mafundisho ya Biblia yanasema kwamba Mtume Paulo alikuwa anafikiria anafanya vizuri, anamtumikia Mwenyezi Mungu kwa bidii, kumbe alikuwa anafanya kazi ya shetani. Watu wa Mungu, kurudi tipi kwamba ni wewe unatumika na shetani na unafikiria kwamba unafundisha neno wakati unatoa watu kanisani, na kanisa ni moja, kanisa la masalio, ukifikiria kwamba Mungu amekupa fursa umfungulie kanisa lingine. Mungu amekupa fursa umujengee kanisa, wakati yeye mwenyewe ndio mjenzi, wakati yeye mwenyewe ndio kichwa, wakati yeye mwenyewe ndio mwanzilishi, wakati yeye mwenyewe ndio anaita watu. Mtu wa Mungu, kazi yako na kazi yangu ni rahisi sana. Tunastahili tuhubiri ukweli. Mtu wa Mungu achague kufuata ukweli ama akatae. Kwa hivyo kanisa la mitume wale walisimama na kuendelea kuhubiri, ijapo persecution ilikuwa, walikuwa wanapurutwa, walikuwa wanauawa, lakini walisimama wakihubiri ukweli wa neno la Mwenyezi Mungu. Maana hilo ndio kanisa ambalo Yesu alianzisha akaliacha duniani ili liwe kielelezo, ili liwe mfano kwa watu wote ambao watatokea siku hizi zetu, ili wakiangalia lile kanisa wapate kujua ukweli na ukweli waweke huru. Watu wa Mungu, ninataka kuwasihi kwamba do not, never should you accept anybody, anyone to lead you instead of him or her to teach you the word, the plain word of God. Watu wengi wamefuata viongozi, wamefuata wahubiri, Wakakataa kufuata neno la Mungu. Watu wa Mungu, kila ambacho kitakupatia kanisa la kweli ni neno la Mwenyezi Mungu. Wanadamu hawawezi kukuelekeza jinsi Mungu anahitaji, maana wengi ni manabii wa uongo, wengi ni wahubiri wa uongo. Lakini wakati utategemea neno la Mwenyezi Mungu kwa kusoma na kutii, hakika utakuwa umeingia kwenye kanisa la Mungu. Watu wa Mungu, Biblia inatufundisha kwamba wewe na mimi, ili tupate fursa ya kutenda yale kanisa la kwanza lilitenda, lazima kanisa ambalo ni watu wako na imani moja, wako na ubatizo mmoja, wako na roho mmoja, wako na Bwana mmoja, lazima wakubali kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu anayasema kupitia maandiko. Kwa hivyo, mtu wa Mungu, sehemu hii inachambua kuhusu kanisa la Mwenyezi Mungu kwamba liko na vita, vita juu ya kanisa la Mungu na shetani. We have the great controversy between the true church of God and the devil, because the devil is moving with strength because he knows he has no time, because he wants to get somebody to devour. Because of that reason, he is doing his power by exercising it in order to make the church look like it has fallen. Shetani anajaribu, mtu wa Mungu, kufanya kanisa lionekane limeanguka. Ndio maana kanisani utapata watu wako na chuki, watu wako na kiburi, watu wako na wivu, watu ni wasinifu, watu ni wezi, watu wana masengenyo, watu wana ujeuri, ili kwamba mtu wa Mungu anapoliangalia lile kanisa kwa mtazamo wa macho aseme kwamba lile kanisa limeanguka, ili akajitoe. Watu wa Mungu, wewe ndio utaangamia, kwa sababu kanisa la Mwenyezi Mungu, jua kwamba liko na vita kati ya nuru na giza. Giza linasimamia shetani, nuru ni Yesu. Kwa hivyo kuna vita baina ya Yesu na shetani, maana shetani anahitaji wafuasi, Yesu pia anahitaji wafuasi. Kwa sababu hiyo shetani anang'ang'ana kupigana vita. Kwa hivyo mpendwa, wewe na mimi tujitahidi kwa kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza. Wakati tutafanya hivyo, mtu wa Mungu, tutatofautisha baina ya watu ambao ni waovu na watu wa haki. Watu wa haki ni wale ambao wanatenda kulingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema. Kitabu cha Warumi 2 aya yake ya 13. Warumi 2 aya yake ya 13. Kutenda haki maana yake ni nini? Biblia inasema hivi, 2:13. The book of Acts chapter 2 verse number 13 inasema, hearing the law does not make people right with God. The law makes people right with God only if those people always obey everything the law says. Watu wa Mungu, sikiliza maneno hapa. Sikiliza jinsi ambavyo Biblia inajieleza. Biblia inasema kwamba sheria haifanyi mtu haki kwa kusikia tu. Watu wa Mungu, sikia. Kwa kusikia sheria tu haikufanyi uwe mwenye haki, lakini itakufanya uwe mwenye haki wakati unatii yote ambayo umeamriwa. Watu wa Mungu, this book that is called the Bible, it is very interesting. It is very sweet. It elaborates, it explains, it demonstrates on how an individual must look like in order to be identified that he or she is a church of God.
Biblia inasema kwamba not those who do hear the law that will be called righteous, but those who will be called righteous are those who obey everything that God commands. Watu wa Mungu, wakati ambapo utatii kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameagiza, wewe utakuwa mwenye haki, mimi nitakuwa mwenye haki. Na wakati tutakuwa wenye haki, sasa tutakuwa tumeitwa kanisa la Mungu. Kumbe kanisa la Mungu, Mungu anatafuta watu ambao ni wenye haki, anatafuta watakatifu, wale ambao hawabadiliki kwa uwezo wao, lakini wanaonyesha nia ya kutaka kubadilika, ili Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake hawape nguvu na mamlaka wapate kubadilika, ili wawe kila ambacho Mwenyezi Mungu anahitaji wapate kuwa. Kwa hivyo tumesoma kwamba mwenye haki ni yule ambaye anatenda yote ambayo Mwenyezi Mungu amemwagiza. Na kwa kweli, mtu wa Mungu, you can be able to be right. You can, I know that. If only we abide in Jesus Christ. Because Jesus do say that without him we can do nothing. John chapter 15 verse number 5. John chapter 15 verse number 5 ina maneno ambayo inatuambia, inasema hivi. John chapter 15 number 5 inasema hivi: I am the vine and you are the branches. If a person continues in me and I continue in that person, then that person will make much fruit. But without me, that person can do nothing. Watu wa Mungu, sikiliza jinsi Biblia inatushauri. Inasema if we continue remaining in the Lord and the Lord continually remaining in us, then we can be able to produce more fruits. Without Jesus we can do nothing. Watu wa Mungu, bila Yesu huwezi ukawa kanisa la kweli. Watu wengi wamejaribu sana kufundisha watu wawe watakatifu. Watu wengi wamejaribu sana kuwa watakatifu, lakini hawajawahi kuwa watakatifu. Kwa nini? Walisahau kwamba Yesu ndiye anastahili aingie ndani ya mtu. Wakati Yesu ameingia ndani ya mtu, akiwa ndani ya mtu na wewe ukiwa ndani ya Yesu kupitia kutii neno, hakika una uwezo wa kutenda kila kitu. Ndio maana ukisoma Wafilipi 4:13 inasema maneno fulani, maneno safi sana. The book of Philippians chapter number 4 verse number 13 inasema maneno haya, watu wa Mungu wale ambao mnanisikiza na wale ambao mnanitazama, inasema hivi: I can do all things through Christ because he gives me strength. Watu wa Mungu, sikia, you can be able to do all things. You can be able to do everything through Jesus Christ who always gives us strength. Watu wa Mungu, if we continue depending upon Jesus, if we continue trusting in Jesus, if we surrender ourselves day by day upon Jesus, then we shall be able to do all things. Kwa hivyo mtu wa Mungu, jioni ya leo ningekusii uendelee kudumu katika Yesu, uendelee kusoma neno lake, uendelee kumuomba, maana kwa uwezo wake tunaweza kufanya yale ambayo anatuagiza, na wakati tutafanya yale ambayo ametuagiza, hakika tutaitwa na tutakuwa kanisa la Mungu wa kweli. Mungu awabariki, Mungu awatende mema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watu wa Mungu, nawashukuru wale ambao mnanifuatilia kutoka upande wote. I want to appreciate you so much. I thank you so much and may God bless you abundantly. Mtu wa Mungu, ingia kwenye YouTube, andika Dickson Ombuna, subscribe, share na like.
Ukifanya hivyo, utafanya injili ya Mwenyezi Mungu ifikie hata wale ambao siwezi nikawafikia kwa kuingia kwa nyumba zao, lakini kwa kutumia njia hii neno la Mungu litawafikia. Kwa hivyo, mtu wa Mungu, peace and life be upon you. Amen. Wacha tuombe. We want to thank you, Lord. We want to appreciate you. Indeed, you are the great God. We thank you so much, Lord, for who you are. Thank you for this privilege and opportunity to share your word. Help your people to abide in you. Help your people to meditate upon this word. Help your people to do what is right, because it is through obeying you that's when we will see you when you come to take us home. Thank you for listening to us, for we pray in Jesus' name. Amen. Amen.